Yako ni shirika la WaterAid ambalo tunashirikiana nalo, ni shirika la kimataifa tunaloshirikiana nalo katika mapambano dhidi ya dawa za kulevya na kurudisha Watanzania ambao washaathirika na dawa za kulevya ili kurudi katika jamii na kurudi katika hali zao za kawaida. Karibu.
Asante sana Mheshimiwa Rais, karibu katika la Henry Jackson Foundation Medical Research International HJFMRI. Kwa kupitia ufadhili wa serikali ya Marekani, mfuko maalum wa kupambana na VVU na UKIMWI kupitia Walter Reed Army Institute of Research ambaye ni katika idara ya ulinzi wa Marekani, tunashirikiana na mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya katika nyanda za juu kusini, ambapo tuna afua ya Medical Assisted Therapy. Dawa inayotumika ni methadone. Katika mikoa ya Mbeya, Rukwa, Songwe na Katavi tuna vituo viwili vya MAT, Medical Assisted Therapy, Tunduma na Mbeya mjini. Tumefanikiwa kwa kushirikiana na mamlaka kuwapata wananchi 720 ambao katika hao 720 80 wamegraduate na wamerudi kwenye jamii ambapo wanajishirikisha katika shughuli mbalimbali za kiuchumi. Katika hao 80 kuna wengine ambao tunashirikiana nao wanatusaidia wale ambao bado wana changamoto kuweza kuwasaidia. Kama ulivyosema ulivyokuwa kwenye banda la MDH, hii ni endelevu, kuna kuanguka na kunyanyuka. Wale ambao wamepitia katika hii changamoto ndio wanaotusaidia kushirikiana na sisi kuweza kuwasaidia wale ambao wanahitaji kuingia kwenye hii program na ambao wameingia lakini wanaanguka, tuwarudishe tena. Ningependa nichukue nafasi ya kushukuru ofisi ya Waziri Mkuu. Katika hao 80, 10 mwaka jana wamepata ufadhili na sasa hivi wanasoma VETA. Naomba sana shukuru ofisi ya Waziri Mkuu, lakini nimshukuru pia Commissioner General. Kwa kweli tunafanya kazi kwa ukaribu sana, na nafikiri nisahau kujitambulisha, mimi ni mkurugenzi mkuu wa HJFMRI, naitwa Sally Talike Chalamila. Karibu mheshimiwa. Kwa hiyo katika afua zingine ambayo tunashirikiana na Wizara ya Afya na TAMISEMI na NIMR, kuna research ambayo tunafanya hasa ambayo ni vaccine trial, HIV vaccine trial, ambayo tunajaribu kuona kama tunaweza nchini tukapata vaccine ya ukimwi. Hiyo ni endelevu na imekuwa ikiendelea. Ile trial ya kwanza ikuleta mafanikio. Kwa hiyo mwaka huu tunashirikiana na Wizara ya Afya na NIMR kujaribu tena kuanzisha vaccine trial nyingine, kwa sababu tukiweza kupata vaccine tunatokomeza ukimwi, kwa sababu tutakuwa tuna dawa ambayo inaweza na ni vaccine ambayo inaweza kaizuia.
Mimi ni mwathirika wa dawa za kulevya ambaye nilikuwa askari polisi, nilikuwa namba G 1002, lakini nilifutwa kazi kwa sababu ya utumiaji wa madawa ya kulevya. Nimeanza kutumia madawa ya kulevya kuanzia mwaka 2005 na nilianza kutumia, lakini nilikuwa sijaelewa kama ina madhara yoyote. Labda huenda kusema kwamba nilipata raha siku ya mwanzo tu ambayo nilitumia. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, nimekaa kwenye majela, nimeiba sana vitu vya watu, nimepigwa, nimeng'olewa meno, nilifikia tu mpaka nakwenda kuiba msikitini kwa ajili ya kwenda kuvuta madawa ya kulevya. Nikapelekwa kwenye kituo kwa ajili ya kupata matibabu. Baada ya hapo nikaona watu wengine ambao walikuwa wanatumia na wao wamebadilika. Kwa hiyo na mimi nikajitahidi, nikajifunza mambo mengi pale kwa ajili ya kubadilika. Mwisho wa siku nikaja nikabadilika na nikajitahidi na mimi kwenda kuwasaidia wengine ambao nao pia walikuwa wameathirika na dawa za kulevya. Kwa hiyo na mimi nikafungua kituo changu kwa ajili ya kuwasaidia watu wengine.
Jina anaitwa Peter Mapunda, ni daktari ambaye pia ni msimamizi wa kliniki ya methadone iliyopo katika mji wa Tunduma, hususan kituo cha afya Tunduma kwenye mkoa wa Songwe. Kliniki yetu ya methadone ilifunguliwa mnamo mwaka 2021 ambao mpaka sasa ina jumla ya waraibu wapatao 163 ambao wanaendelea kupata huduma mbalimbali za methadone na huduma zingine zinazoambatana na utoaji wa dawa ya methadone.
Sally Chalamila kutoka HJFMRI.
Nimeona jitihada kubwa na nimeona kwenye mabanda maonyesho pia. Jitihada kubwa inaelekezwa kwenye kutibu kuliko kukinga.
Ninapongeza kazi kubwa inayofanywa na asasi za kiraia kwenye tiba na uratibu kwa kuunganisha waraibu na huduma za kliniki.
Namna pekee kabisa napenda kulishukuru shirika la HJFMRI kwa ukuwa la utayari wao wa kuendelea kusapoti katika kliniki yetu katika sapoti mbalimbali, mojawapo ikiwa ni utoaji pamoja na ufuatiliaji wa dawa ya methadone ambao vijana wengi wa Kitanzania wanaendelea kuipata pamoja na vijana wa nchi jirani.